Uliwahi kuwa na ukaribu naye mpaka hivi leo unavyozungumza?
Niseme tu ni moja ya mabraza ambao wananipenda sana.
Wow, amazing.
Na mimi najivunia na napata mashauri mengi na huwa tunakutana mara chache baadhi ya maeneo, maisha yanaendelea.
Okay. Ndio. Safi sana. Sasa hivi tukizungumza waimbaji waliokutangulia ambao uko karibu nao sana, ni kina nani? Ambao umewakuta kwenye kiwanda na upo nao karibu sasa hivi?
Siongelei ili negative way, lakini nafikiri ratiba zao ni nyingi sana.
Aha. Ndio.
Kupata nao muda wa kutosha sana kukaa nao.
Oh yes. Okay.
Ila wachache ambao tunakutana tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Wachache mnaokutana. Okay, sawa. Na aina ya muziki ambao unafanya, naona watoto wa vyuo nini wanapenda sana. Kwani wewe unaimba ili watoto wa vyuo wapende?
Hapana, mimi nafanya kazi, tamaa yangu ni kila aliyekusudiwa aweze kupokea kile Mungu alichokikusudia kwa majira na wakati fulani.
Ah. Ndio. Oh yes. Okay.
Ila sasa nikipitia analytics zangu za YouTube nakuta kundi kubwa sana ni miaka 25 hadi 34.
Ndio. Hapa. Wengi sana.
Wanafuatiwa na 35 hadi 40 na ngapi hapo. Na wazee kidogo na watoto kidogo.
Kuna wazee pia wanaelewa wanachofanya. Wanaimba. Wanafanya challenge mtu mzima miaka 60. Anaimba legendary.
60 unakuta labda wako na familia zao.
Oh, amazing.
Hiyo inatia moyo sana.
Okay.
Yeah.
Namba kubwa ya watu ambao wanakufuatilia kwenye jinsia ni wa kike au wa kiume?
Juzi niliangalia kwa mfano kwa kazi mpya wanawake 60%, wanaume 39 point something.
Aha. I say. Basi tukiachana tu hata na hizi mpya mpya hata na zile za nyuma, namba kubwa ni wanawake wanaume? Okay.
Nasikiaga.
Unasikia.
Ukiona mziki wako umeenda sana, jua wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume.
Amazing sana. Watu wana
Mungu awabariki sana wakina mama wote.
Safi sana, wanawake mnatisha. Watu huwa unatoa tangazo maalum, fanyeni challenge, au unazikuta tu tayari wameshaanza kufanya watu?
Zamani enzi za kina Legendary huko 2019 huwa naandikaga sasa tumeanza challenge, tumeanza challenge.
Ndio ndio.
Lakini hapo kati namshukuru Mungu, kabla hata nataka kuandika TikTok kule unakuta tayari zimesha, ni neema na tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Ndio. Uko active TikTok?
Kabisa.
Asante. Kwenye mitandao ya kijamii, mtandao gani hasa ambao unautumia zaidi?
Instagram zaidi.
Instagram.
Yes.
Kwa wiki unaingia mara ngapi Insta?
Kila siku.
Eh?
Haijai kupita siku kwa nia njema.
Tayari sana. Wewe una utaratibu wa kuingia kwenye YouTube channel yako kila siku?
Kwa sababu ni huduma yangu na ni kazi yangu.
Okay.
Ni lazima niifuatilie kila siku.
Sawa sawa. Kila siku.
Yes.
Okay, hivi juzi tu umeachia kazi mpya nzuri sana, Tunategemeana Remix, ukiwa na Irene Uwoya.
Naam.
Bongo Movie ni wengi sana. Kwa nini Irene Uwoya?
Kwa nini Irene na sio mwingine?
Kwa nini?
Kwanza kabisa ni ndivyo ilivyopangwa iwe hivyo.
Sawa.
Majira sahihi.
Ndio ndio.
Lakini pili, mimi nafanya kazi, sijui inamgusa nani kwa majira gani.
Oh yes.
Yeye ni moja ya watu ambao wanabarikiwa na aina ya kazi ambazo nazifanya.
Ndio.
Nyingi tu.
Sio tu tunategemeana. Na nyingine.
Sio hiyo tu.